Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Five Select the show iko hewani right now. I hope you guys are enjoying the show since the day we started this show, man, way back, eh? Lakini yani sielewi, yani nimepata tu that feeling kwamba I have to go all the way back kwa sababu it's been alive.
Why did you go all the way back though?
Since then it's been alive, eh? So, hii ni time pia kudondoka na dongo letu la leo.
Okay.
Kama linakuhusu, sit tight, don't panic.
I hope aliwahusu though, maana this thing is really inasumbua watu.
Take it serious, right?
Yes, kwa sababu kuna watu ambao wanajua kusumbua watu kwenye simu, unajua eh.
Hmm? Mm.
It's either unapiga sana usiku au unampigia mtu afu anapokea, unamwambia ngoja nitakupigia baadaye, alafu kuna kitu nataka nikwambie hapa nilipo sijui sijakaa vizuri. So ulinipigia nini? Unajua ya huo muda aliochukua, alafu unaniweka hanging kwamba nataka kujua unataka kuniambia nini na vitu kama hivyo, sio issue. Au una shida yako ndogo tu, yani ndogo sana, lakini utasumbuana, au tukutane tufanye nini, lakini by the time mwenyewe mpaka unaomba appointment ya kukutana, umepiga sana, umetuma message sana, au message yako isipojibiwa ndani ya dakika 2 unapiga simu, mbona hujibu message zangu? 'Cause I have a lot of things to do. Duh. I'm not always on my phone like 24/7 to reply on your text.
Duh.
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 So wale ambao wanasumbua sana kwenye simu, si bora watu wengi wanachezea block on my phone, lakini sio wanasumbua watu wengine. Watu wengine wanakuwa na mambo mengine, watu wengine wanakuwa wanaweka simu zao kwenye charge, watu wengine hawa chat kwenye simu zao zikiwa kwenye charge, watu wengine tu wameamua kurelax.
Duh.
Oh, mtu mwingine yuko bafuni anaoga, jamani, simu iko bafuni.
Shimmy, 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 shimmy. Relax.
Don't disturb people on the phone, honey.
Relax. You know you're making it, see?
Personal?
Exactly.
Things are always personal with me.
Oi. Baada ya dongo letu la leo pia hii ni time ya kuweza kupiga story mingi sana, lakini before that
Mchumba nimekupa kila kitu paka naisi na kudai hivi mitumba haifai jijini na kona mpya bibi. Umekiss dunia yangu boss wa moyo wangu baby, nani kakuzia kufuli? Umeufunga moyo wangu, umeukonga. Staki shari, niweke roho juu hapa mjini bebe eh. Watu wanapigwa chini dele eh. Watu wanapigwa nini ndele eh.
tuko na mgeni studio right now. Hii ni time ya kuweza kumfahamu ni mgeni gani na why yuko studio kwa siku ya leo.
Yeah.
Ah,
Uh-huh.
Introduce yourself, please.
Yeah, naitwa Kate Milaya. Ni vixen, pia ni mwanamitindo.
Unajua mimi nikiangaliaga ile Kate Milaya huwa naisomaga haraka haraka. Na ukisoma haraka haraka, you know, right?
I know.
Like what?
I'm like Kate Malaya. No, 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 wait. Go back. Oh, Milaya. Okay, sawa, I get it.
No, jina lako Milaya ama umejitungia?
Jina yangu actually ni Kate, lakini Milaya is a nickname.
Oh, okay.
Yeah.
Kate Milaya.
Unajua yale ma nickname yale.
Nice. Yeah. Mi naomba mi nataka nimuulize personal question.
Vanilla Miria.
Again, personal. How does it feel kutoboa ulimi?
Una ana tongue piercing. I didn't see that.
Ana tongue piercing nimeiona.
Mtuone.
Fanya hapo. How does it feel na experience yake inakuwaje?
Inauma kidogo, lakini kama kitu unapenda unaona poa tu.
Una piercings ngapi? I want to know. Personally, I want to know.
Personally.
Personally pia.
No.
Una piercing ngapi?
Zinazoonekana mbili.
Eh. Ah, kuna ambazo hazionekani.
Yeah.
Na anaya mdomo nimeona hapa kwenye ulimi, anaanza kwenye masikio ambazo ni za kawaida, kwenye kitovu hani nimekiona.
Yes. Na kitovu pia nayo.
Hizo sehemu zingine ambazo tuzioni.
I don't think kama zipo. I don't think.
We, ameshasema kitu kama unakipenda.
What? You can do that? I was
So challenge ni kama zipo, kinywa cha ya moto inakuwaje? I don't know. Mimi natamani maybe ni try something. Si unajua.
like that.
Unanishauri nitoboe ulimi?
No, unajua kutoboa, kufanya piercing kwanza ni mapenzi yako, ushauriwi na mtu, you know?
Yeah.
So kwa mimi kama mimi nilipotoboa nilipenda. Alafu mtu ukienda kutoboa kwa mara ya kwanza, kwa mfano kama ulimi, it's hard, kidogo inauma, you know? Yeah, unaweza kukaa.
Kwa hiyo huli ukishatoboa hawezi kula hiyo siku, si ndivyo?
Utakula, lakini utakula vitu vya maji maji ambavyo ni vya baridi.
Tu.
Yeah, kama ice cream ndo sana.
Yeah, apparently when you eat cold stuff in a hill haraka.
Kwa masikio huwa tunatibutibu, kuna zile zimafuta tunapaka ili ipone mapema. Kwenye ulimi mno unapaka nini ili ipone mapema?
Kwenye ulimi, kwa sababu ulimi wenyewe tu kwanza hauna nini, hauna tuseme damu, yeah? Ni, yeah, yani
Ah, mbona nikijing'ata damu inatoka?
I think you need a professional for that.
Yeah,
You don't want to try that.
kwake ndio unajua kwa nini mtu anayetoboa ulimi mara nyingi ongea yao inakuwa tofauti. Anaongea kama kidogo hivi, ulimi wao unakuwa mdogo mwepesi.
No.
Lakini yeye nimeona anaongea kawaida and I'm like, oh, okay, maybe I should go na mimi nikatoboe.
Maybe au ukutana nao wana matatizo.
Yani haina damu nyingi tuseme labda ikukere kama hivi au kwenye kitovu, no, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unavotoboa ulimi inachukua wiki moja mpaka wiki mbili kupona.
True that. Okay, wewe ni video vixen.
Yeah. Yes.
Unaweza ukajua idadi ya video ngapi ambazo umeshazifanya mpaka sasa hivi?
Sijafanya video nyingi sana, ni kama 3 4.
3, 4.
Yeah.
Na do you think inaweza ikawa ni daily job kwamba mtu anaweza kaishi maisha na akaendesha maisha yake kwa kupitia video vixen peke yake?
Yeah, inawezekana.
Inawezekana.
Japokuwa ni kwa Tanzania yetu ni ngumu kidogo. Yeah.
Lakini kwa wenzetu it's possible. Unahisi kwa nini kwa Tanzania ni ngumu? Hatuna videos nyingi au ni what's up?
Video ziko nyingi, kila siku video zinaibuka mpya, lakini kinachobana kwa Tanzania watu sisi kuchukuliwa rahisi. Ya, kwa unakuta hata malipo yetu yanakuwa ni madogo. Unakuta mtu kama mtu kulipwa labda milioni au nusu ya milioni ni kazi sana.
Kwa ni wao wanawachukulia rahisi au ni wasichana ambao wanafanya hizi kazi ndio wanajichukulia rahisi?
Wanajiweka rahisi.
Yes.
Yaani yote yanategemeana. Kuna wasichana ambao bado hawajatambua nini ambacho wanapaswa kukifanya japokuwa wanapenda kufanya hicho kitu. Ushaona? Na kuna wale ambao watu unakuta wanataka kukutumia wewe katika video yao, kwa wanakujia kiurahisi rahisi wakikompea na watu ambao wametoka kufanya nao labda nyuma. Kwa hiyo inakuwa kidogo inaleta shida. Like,
And okay.
Tuchukulie mfano, huwa kuna season ambao kazi hakuna, right? Unafanyaje ili kuweza ku push ili upate kazi? Kwa mfano inafika msimu video hamna contact, mtu anakupigia labda hamna kushoot, hamna nini. How do you do it?
Kiukweli mimi kama mimi kuna mtu ambaye niko chini yake. Kwa kazi kama hizi zikitokea huwaga ananitafuta mara kwa mara, ambaye anaitwa Faisal. So kama inatokea movie kwa sababu yuko chini ya wanene, ya anakuwa anapata matangazo, ya.
Yes. Okay. Yanagonga mule mule, true that.
Kwa hiyo sifanyi kwamba ni vixen tu, hapana. Nafanya
Tukiachana tu na wewe kuwa chini ya hiyo mishe zingine za wanene na nini, kulikuwa kuna ukaribu sana kati yako wewe na Belle 9, Belle 9, which sasa hivi hatuuoni. Are you guys in a fight? Am date tena?
Ama ameshakuwa no longer.
kwa kweli
Inawezekana wameachana. Mmeachana, break up.
hapana, hakuna kitu kama hicho. Sijawahi kuwa na mahusiano na Belle 9.
Oh.
Haujawahi kuwa na ukaribu wowote na Belle 9?
Hapana tu, ila nilishafanya naye ngoma moja basi.
Kwa nini unahisi sasa watu wanaongea hivyo?
Yaani kuwa vixen katika ngoma yake. No, siwezi.
Ni kiki ambayo limeandaliwa kwa ajili ya kukupush wewe kama video vixen?
Au kulikuwa kuna love story behind, you know what I mean?
And hatutaki kuliongelea.
No bana. You know, sometimes watu, there are people talking too much, you know. So mi ukaribu na Belle ni katika kazi ambayo ilikuwa inatarajia kutoka na ikatoka pia.
Okay.
Kwa hiyo kazi ilivyotoka ukaribu kaisha.
Lakini hatukuwa na ukaribu, like a brother and sister, yeah.
Oh, okay.
Ndio ukaribu huo.
That's too close. Unajua ukishakuwa brother na sister is too close, eh?
Ndio huo huo ukaribu.
Sababu ni mna share blood.
Paka ni blood, my brother nini.
Blood, that's too close.
Kuna friends alafu kuna brother.
Na kuna blood, oh, kuna mshikaji, kuna blood.
Yes, hiyo inakuwa ni
Unajua ni watu tofauti ujue.
tofauti tofauti. Yeah. Hivi unadhani kwa nini mpaka sasa hivi wazazi wetu hawajakubaliana 100% na watoto wetu wa kike, sisi hapa tufanye kazi za video vixen?
Oh.
Bado hawajadhani ni kazi nzuri kwa mabinti zao kufanya. Why?
Mi naweza kusema kwa upande wangu kwamba unajua katika hii industry ya muziki sisi ni kama urembo katika video.
Okay.
Sasa video zinatofautiana na nini kinachoimbwa mule ndani, na mtu anatakiwa ucheze uhalisia ambaye upo ndani ya ile nyimbo. Unaweza ukatakiwa uvae swimming course, ila sasa wazazi wetu kwa sababu ni wazee ambao wamekuja kipindi cha nyuma, hizo kitu hawajazoea. Yani sisi ambao tumekuja kizazi hiki ni digital. Kwa digital ni mambo ambayo ni ya kizungu zaidi, yani ya mbele ya sasa hivi, tofauti na kipindi chao wao.
Kwa wazazi wa analog.
Wazazi ni wa analog.
Analog. Oi, mimi tufungue safe, unasemaje Shemi?
Yaani
Let's do that.
goodie.
Let's do that. Oi, tufungue safe tunaweza kudondoka na points zetu hapa time hii design kama time ikiwa bado inaruhusu kabisa.
Kuna watu wanapenda kupendeza na kuna watu wengine wanakuwa na relax na mavazi yao. So this ni kwa wale ambao wanapenda kupendeza but pesa yao inakuwa ni ndogo.
Cha kwanza lazima ujichange kidogo tu, yani unajua ukitaka kupendeza lazima of course uwe na hela kidogo. So cha kwanza jichange, jikusanye hela kidogo. Then cha pili ni kwamba chagua mtoko wa aina moja. Ni kwamba you'd wear a long beautiful dress ama utakuwa na a very dramatic hair. Unajua chagua mtoko wa aina moja ambao mimi nitavaa tu suit today na hivi na hivi. So kuwa selective, kwamba select kwamba utakuwa ni utavaa mtoko wa aina gani. Then usivae mambo mengi, which a lot of people do. Unakuwa na pink hair, green dress, unavaa blue shoes, like where are you going, Christmas tree? Unajua eh? So usitufanye tuwe blind with your all color mixed up, whatever is going on, kachumbari flavor. So jaribu kuchagua, yani usivae mambo mengi mengi. Kama ni gauni la kuwa na the it thing, gauni tu ndio iwe the it thing, unavaa gauni lako flawless, the rest vinakuwa tu sio kiivo sana. Kingine pa unashauriwa uvae mchana ili kila mtu akuone. Huu ni ushauri wangu mimi mwenyewe tu mwenzangu. Ukivaa usiku, watu wengi mara wengine watakuwa washalewa, wengine watakuwa na mambo yao, kwa hiyo they won't pay attention. Kama you did your good makeup, no one is gonna pay attention usiku. So vaa mchana ili we can tell the details kama oh, those shoes, kumbe viatu vinang'aa, oh, viatu vina nini, au like oh, dress yako material yake. So I think na washauri mvae mchana ili kila mtu aone, cause what's the point ya kuvaa upendeze kama mtu hajakuona akusifie? Usiposifiwa, zunguka mtaa wa kwanza mpaka wa pili, wa tatu, wa nne, post picha zako Instagram mpaka usikie umesifiwa vya kutosha, ndio useme naweza nikavua nguo sasa. Huu ni ushauri wangu. Alafu cha mwisho pia na ambacho ni hiyo hiyo, piga picha nyingi za kutosha. Mi at times nakuwa I wear beautiful dresses and clothes, alafu nasema I wish ningepiga picha, maybe nakuwa niko busy, lakini it's good thing ukipendeza, ukiona umeshasifiwa umependeza, au wewe mwenyewe unahisi kama umependeza, piga picha kibao then post it. That's it guys. Du-du-du-du.
Naam, finger safe.
Du-du-du.
Okay. Welcome back baada ya mchongo wetu. I hope you guys may gain kitu, right? Yes, kwa sababu we are here to entertain you, at the same time we are here to teach you a few skills and a few things about life. No muhimu mzima wa 5 Select. Au sio? Bado tuko na Kate Milaya. I don't want to make a mistake hapo.
Don't.
Yes. But tuko na Kate in the building and we're still killing time like nobody's business. So, kwenye kazi yako ni ugumu gani ambao unakutana nao? Najua tushazungumza hizi, tushafanya hizi, lakini I'm sure kuna ugumu mpya kila siku ambao unakutana nao tofauti tofauti, right?
Yeah. Katika kazi ninazozifanya, katika umodo, katika hizo kazi za vixen, kiukweli sometime ni malipo ndio yanaposumbua, ni the first one ni malipo.
Yaani kwamba mtu anakuahidi kazi na unafanya lakini kulipa ni tabu au ni malipo ni madogo, which is which?
Sometime mtu unapanga kabisa malipo, anakwambia yapo na ni kiasi fulani. Unafanya kazi unamaliza, hakupi the way ulivyopanga, hakupi kabisa, yani kabisa.
Zero.
Yeah. Ishawahi kunitokea hiyo na yes.
Yaani sasa kutokea mtu unafanya naye kazi apaja kulipa, una uwezo kumdai, si ndio?
Ulichukua hatua gani?
Kiukweli kwanza nilipanic, so nilipopanic naona nilitumia tu panic yangu nikaharibu kila kitu, yeah.
Ukujua ukimbilio wa. Yes. Wewe yani nahisi kama ulimtukana sana. Unajua ukishamtukana mtu sana hapo inakuwa sasa hauwezi kudai, huwezi kufanya chochote sababu ulisha take action.
Au ulienda beyond ukawa Gigy Money ukaokotea mawe?
Asikuokota mawe ila yeye ndo aliyeokota jiwe, sio mimi.
Ulikuwa upigwa na jiwe juu. Kazi umefanya bure na ulikuwa unapigwa na mawe juu. Pole sana.
Yeah.
Nice. Oi, mimi nahisi ni time ya kuweza kutazama pia kati ya kazi ambazo Kate kahusika ndani, and this is what she does. Press play.
David McCall, you killing it. Ooh la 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 le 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 le. Ale.
Beat Records material, baby.
You water water. Abele nine. Mtoto twabo hapa kati, vinabo na kachi, tupo gado in fact, double impact, mambo hapa kati, kunipa mitikasi.
Yes.
Ni nguo ipi ambayo huwa ni ngumu sana kuivaa ukiwa location?
Nyekundu.
Nyekundu.
Yeah.
Kwa nini?
Basi tu sina mapenzi na nguo nyekundu.
Basi mimi na video yangu na nani shoot nataka uvae nyekundu. Utavaa uvae?
Ita depend sikufika.
Sasa it's shocking, maana mimi ningesema nyeupe kwa sababu ya kuchafuka na makeup.
Kuchafuka, kuonekana. Unajua white inawaka sana.
Yeah. Inafanya unaonekana mweusi. Maana inachukua rangi yako ile.
Inachukua rangi yako inavuta.
Ndo rangi yangu mi black.
Ah, lakini unakuwa more black unajua.
No, ni rangi yangu.
Sema kama Baraka the Prince tumvalishe nguo nyeupe.
Ni better kuliko kuvalisha nyekundu au njano.
Ah. So nyeusi ndo fresh.
Kwenye njano sawa, I agree with you.
Nyeusi anaweza kapata basi basi. Nice. Okay, ni msanii gani ambaye una dream sana kufanya naye kazi?
Kwa Tanzania?
Yes.
Jinako wara wara.
You are right. Na kwa mbele
Oh.
Kikweli kwamba ya Chris Brown.
Chris Breezy, right? Yeah, obviously.
Okay, so katika kazi zako zote ulizoifanya, ipi ndio ilikuwa expensive ambazo uliwacharge expensive?
Maole.
Maole ndio ilikuingizia hela nyingi kuliko hizo zingine.
Yeah.
Ushawahi kufanya
Kiwango ambacho kidogo kinaridhisha.
video mkiwa wasichana wengi na mlikuwa wangapi?
Katika video ambazo nishawahi kufanya. Yeah.
Mlikuwa wasichana wangapi total?
Labda 5, 6, yeah.
5. Ikitokea unatakiwa kufanya video na wasichana mko 30, utaenda?
No.
Kwa nini?
Nimeshafanya za watu wengi tayari, 5 6 inatosha.
Si ndio mtu ana video yake anataka wawepo wasichana 30.
Yeah.
Utaweza kwenda?
Naweza pia nikaenda ila kama malipo yataniwezesha. Yeah.
Ah, okay. Nice.
Ah, hivi rank zako za bei zako zikoje?
Hapana, mpaka atakapotokea mtu nitaongea naye. Kwa hapa siwezi kusema.
Tibu anataka kushoot video yake mpya. Mi ni kama PR wake and slash manager slash floor manager slash a lot of things.
Atani
Kwa hiyo mimi ndo naongea kwa niaba ya Tibu.
Slashes.
Tibu haongei na wewe, yani mimi ndo nakulipa kila kitu, wewe unaenda.
Muulize Kate kiwango chake cha juu kabisa tumlipe bei gani?
Yeah. Kate, kiwango chako cha juu kabisa ni shilingi ngapi? We are serious.
I know you're serious, lakini siwezi kuzungumza kwa sasa kwa sababu haijakuwa tayari. Itakapokuwa tayari nitajua kwamba iko tayari.
Ndo tuko tayari sasa mwambie ndo tuko tayari, we are serious.
Which part don't we look? Tuko tayari. Tibu anasema tuko tayari.
Okay. M.5.
M.5.
Yeah.
N.5.
Yeah, kwa
Mwambie saluni na nguo kila kitu ni juu yake au ni juu?
juu yenu nyinyi.
Juu yetu sisi eh.
Yeah.
Alafu 1.5.
Hiyo 1.5 una shoot mwezi mzima na sisi au inakuwaje?
Inategemea shooting yenu inachukua siku moja au siku mbili.
Ngoja ngoja.
Ah, kwa hiyo 1.5 yako yani.
Mwambie Kate.
Ndani ya siku hiyo moja na mbili kama itatokea.
Mwambie Kate nachukua room pale na stay kabisa. Yuko tayari kulala hizo siku mbili tunazo shoot location.
Ila swali lako
Muulize Kate. Wewe ndo PR.
liko nje.
Wewe ndo PR. Wewe ndo PR.
Yeah, that means I know how to talk ambayo inaharibu brand wewe.
Wewe ndo
Si bure PR yuko kwa ajili yako hapa. Unaharibu brand room tena.
Oi.
Hebu niache.
Design kama ndio hivyo inabidi tufanye haya mambo yaweze kwenda sawa mpaka dakika ya mwisho kabisa. This is Five Select baby. Tuanze kwenye short break, tukirudi tuta discuss chemba ambayo iko mezani kwa siku ya leo.
Chamba baby.
We love you guys, man. Chemba. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. I love people that know how to brand themselves, man. I like that. Topic yetu tunasemaje?
Ah, kuna tatizo lolote kwa mtazamo sasa wa mafans kwa msanii kuiga idea ya msanii mwingine either kwenye video ama kwenye beat ama kwenye mistari ya muziki yake? What do you think? Wait, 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 wait.
Unahisi kuna tatizo lolote?
Yeah, na tatizo. Lazima mtu uje na idea yako, usije na idea ya mtu. Yeah.
Sio kwamba anapokuwa amefanya kitu cha mtu afu umenotice na maana kwamba amepiga hatua.
Kwa mfano kama labda mtu kama
Kwa mfano kama hizo afanye ngoma ya Drake alafu hivyo yani wewe unotice. Sio kwamba amepiga hatua ameweza kufika level ile.
ya Drake. Hapana, no, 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 no. Big no.
Ni kwamba ameharibu eh.
Yeah, somehow. Yani kachukua idea ya mtu. Yeah.
Okay.
Ulishawahi kuiga idea ya mtu?
Hapana, na mimi nafanya mimi kama mimi.
Shemi, vipi wewe unasemaje kuhusiana na hili swala?
Mi sidhani kama ni sawa because naamini kwamba mpaka msanii aliandaa kitu chake, idea yake, alikaa aka crack head yake, maybe alikaa na timu yake wakaja na kitu kizuri, alafu wewe Mvivu wewe ambao unataka kutengeneza hela yako kirahisi rahisi, unachukua idea ya mtu mwingine, unaiedit kidogo tu, alafu unakuja unasema, "Oh, mimi msanii." Ah, please go sit down, have several seats, alafu kae ufikirie something new. Maana watu wengi wanasema siku hizi idea hamna mpya, ni zile zile, but in real sense kuna ideas mpya kila siku. You just need to sit down and think. Tusiwe wavivu wa kufikiria. Hii ni kwa wale wasanii, tuache kuiga copy and paste, sio issue. This is why you guys don't get farther, because you keep mnasubiria Chris Brown atoe ngoma yake ili niende nikaiige this time.
Nice. Me, I think I'll stand on the ladies side kwa sababu I'm the only guy humu ndani. So technically haifai wewe kama msanii kuweza kuiga idea mwenzio unless kama mmeshazungumza na unataka kuifanya bora zaidi. Hivyo tu. Tunaaga sio?
Yeah, yani mimi
Kwa kumalizia tunawaambia nini wale watoto wa kike wote ambao wanatamani kuwa video vixen, waingie au wasiingie au wasubiri au
pam pam.
Wanaweza wakaingia lakini wajue yani kujivalue. Yeah.
Wajue kujivali.
Yeah.
Nice. Oi, si tuna sign out jamani. Tunasema bye bye. You can follow me on Instagram if you have not done yet until leo. Tibwa360, easy as that.
Follow me on Instagram @VanillaDama. Yeah, no double L, no double anything. We love you guys. Tukutane kesho pia ni siku.
Kate nine.
Bye bye.
Bye bye. Unaenda wapi Kate? Rudi, rudi, rudi. Hatujamaliza bado. Unakwenda wapi?
Yeah. Uh-huh. This is the guy. We always path to the top. Man water. Naanza na hii sifa yangu mkweli, mi sifa mingi na ukwezi, mi sina makuzi.